Nyie madereva wenzangu nyinyi, umesimamishwa na trafiki pale, umesimamishwa na trafiki, kosa unalo. Ukishaona trafiki amesimamishwa tu pale, maana hakuna dereva anapenda trafiki. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna dereva anapenda trafiki. Kama anapenda trafiki ni unafiki tu, lakini hamna dereva anapenda trafiki. Utusamehe deni zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe ambao wametukosea. Kwa hiyo kumbe kigezo cha kusamehewa na Mungu ni wewe kusamehe wenzako. Kwa hiyo pendwa, sala ya Baba yetu imeshatoa condition, imesema kwamba utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Hiyo ndio condition hiyo. Ili wewe Mungu akusamehe, lazima nawe usamehe wenzako. Eti wanakwaya tunasameheana kweli? Tunasameheana? Kati ya watu ambao wana visa. Nyinyi mmenyoka. Nyinyi mmenyoka. Wanakwaya wengine wale. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, e Bwana.
Sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuopoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu wa makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Ndugu wapendwa katika Kristo, tupo bado mwanzoni mwa kipindi hiki cha Kwaresma. Bado ni juma la kwanza la Kwaresma. Ndugu zangu wapendwa, katika Kwaresma tunasisitizwa kufanya vitu vikuu vitatu. Tunasisitizwa kusali, tunasisitizwa kufunga na kufanya matendo mema. Au wengine wanasema tunasisitizwa kusali, kufanya toba na matendo mema. Kumbe kufunga na toba ni kitu kimoja. Maana yake kufunga ni sehemu mojawapo ya kufanya toba. Pendwa katika Kristo, katika somo la Jumapili mkiangalia, tulikuwa tunafundishwa namna gani ya kuweza kufunga. Lakini leo hii tunafundishwa namna nzuri ya kuweza kusali. Ndugu yangu, tunaposoma katika Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, naambiwa kwamba ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini pia ukisoma katika Injili ya Yohane sura ya 16 mstari wa 23 hadi 24, anasema kwamba lakini hata sasa bado hamjaomba, ombeni kwa jina langu nanyi mtapata. Na leo hii Mungu anatufundisha sala nzuri ya kusali. Na sala nzuri ndiyo sala ya Baba yetu. Sala ya Baba yetu. Anasema tena tunapoomba tusianze kupayuka sijui nini na nini huko, hapana. Tuombe kwa utaratibu. Tusimkomandi Mungu, tusimlazimishe Mungu. Tuombe kwa unyenyekevu, na hakika tunachokiomba tutakipata. Hii sala ya Baba yetu ina sehemu kadhaa. Ina sehemu kadhaa hii sala ya Baba yetu. Na ukisali sala ya Baba yetu yenyewe kama yenyewe utafanikiwa. Sehemu ya kwanza, Baba yetu uliye mbinguni.
Yaani inamfafanua huyo Mungu wenu ni nani. Inafafanua Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa namna gani, anakaa wapi, yupoje, yupoje. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo wapendwa, kimsingi sisi tunaposali hatumkonvinsi Mungu, hatumshawishi Mungu eti afanye tunachotaka sisi. Hapana, ila tunataka tu mapenzi ya Mungu yatimie. Ukiwa na mgonjwa wako hospitalini, nenda pale kasali, mwambie Mungu Mwenyezi, naomba mapenzi yako kwa huyu mgonjwa wangu yatimie. Mungu Mwenyezi, naomba ukaweze kunisimamia, mapenzi yako yatimie. Kwa hiyo kumbe tuombe mapenzi ya Mungu yatimie. Kama ni mapenzi ya Mungu mgonjwa afe, atakufa. Kama ni mapenzi ya Mungu apone, atapona. Umeona? Kwa hiyo kumbe kifupi tunaomba kwamba isitokee nguvu hapa katikati iingilie kati, nguvu yoyote ile iingilie kati, hapana. Mapenzi ya Mungu yatimie. Amsaidie mgonjwa aweze kupata. Na Mungu ana nini? Mungu anataka sisi tupone. Mapenzi yake ni nini? Sifurahii kifo cha mtu muovu. Mapenzi ya Mungu ni nini haya? Sifurahii kifo cha mtu muovu, bali nataka aache njia yake mbaya apate kuishi. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kwamba sisi tuishi. Mungu anapenda vitu viwili. Cha kwanza, tuache njia yetu mbaya, na cha pili, tuweze kuishi. Ndio anasema sifurahii kifo cha mtu muovu, bali nataka aache njia yake mbaya ili apate kuishi. Lakini tena pamoja na kwamba tunaomba mapenzi yake yatimie, lakini pia tunaomba mahitaji yetu sisi. Nasema kwamba utupe leo riziki yetu, riziki yetu. Utupatie riziki yetu, utupatie mahitaji yetu, utupatie lile ambalo Mungu Mwenyezi wewe umetupangia. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Tumepangiwa vitu mbalimbali. Tumepangiwa vitu mbali mbali. Sasa hapo ndio wivu, hapo usianze hapo. Jamani, kuna wengine hapa hata kwenye kwaya hapo, wengine hapo wampangiwa kipaji cha kuimba. Akiimba pale kweli, akiimba hapa wimbo katikati unasema kweli wimbo kweli ameimba kweli. Ila mwingine akiimba hivi kwaya hakuna mtu mwingine akuimba jamani? Utaona tunasema huyo anaangalia, afu wanazuga naangalia angalia sasa ujue kwamba huyu anaimba huyu ana shida. Lakini ndio Mungu amempa kile. Inawezekana yule hawezi kuimba wimbo wa katikati vizuri, lakini kwenye kutafuta pesa yupo, anatafuta pesa kweli kweli. Anajua kuorganize wanakwaya waje kuimba kweli kweli. Ndio Mungu, ndio riziki yake Mungu amempa. Kuna wengine pia wanapata riziki ndefu ndefu, wengine riziki yao fupi fupi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine Mungu amepatia Bwana, amepatia kweli hao. Wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kubadilisha mboga kwake sio shida. Leo maini, kesho kuku, kesho kutwa filigisi, kesho kutwa yake sato, hivi na hivi. Yaani yeye ni kuchagua tu nini yale. Ana riziki zake ndefu. Bado alikuwa kwenye simu. Lakini wengine kama sisi unaona riziki yenyewe ndio hiyo. Leo hii naenda pale nanunua tu samaki nusu. Fika pale leo hii nanunua tu leo hii sasa okay, nitanunua tu utumbo wa kuku pale, leo hii miguu ya kuku. Tumsifu Yesu Kristo. Umeona tofauti? Sasa wewe mwenye riziki, wewe ambaye Mungu hajakupatia katika hii riziki ya pesa, usimuonee wivu yule mwenye riziki ndefu. Utupe leo riziki zetu za kila siku. Usimuonee wivu na usipambane naye. Lakini pia wewe mwenye riziki ndefu, wewe mwenye riziki ndefu, usiwaonee ambao Mungu hajawapatia. Siwaonee. Unaweza kuona mtu mwingine tajiri bwana, ana gorofa yake pale, ana V8 yeye mwenyewe, ana Prado yeye mwenyewe, ana KST kakwenda nako sokoni, ana liduka likubwa, ana kiwanda. Wewe mwenzangu na mimi una kabodaboda kule barabarani, kamegongwa na gari leo hii. Alafu unga umeisha, mume wako amevunjika mguu.
Ndio Mungu ametujalia haya. Ila tu kikuu ni kwamba kama wewe Mungu amekupatia, usimuonee wivu, usimdharau yule ambaye hana. Usimdharau. Na kama wewe Mungu amekunyima, usimuone yule yule ambacho anacho. Mungu kila mmoja amempa kitu fulani. Kila mmoja amempa kitu. Inawezekana huyu amepewa uchumi lakini hajapewa nini? Hekima. Inawezekana huyu amempa akili za darasani lakini akili za humu nje humu hovyo hovyo. Nimeona wengi chuo kikuu pale. Yaani kijana darasani ana akili kupita kompyuta, lakini huku nje huku ovyo, bora la saba. Akili hamna. Bora hata akili za kuku ndefu. Ndio ipo hivyo. Mtu mwingine unaona ni mtaalamu wa kupiga kinanda. Kinanda anapiga kweli kweli. Njoo uimbe. Kuimba kwenye hawezi. Kufundisha hawezi. Kwa hivyo ni riziki hiyo. Tuombe kila Mungu atupatie riziki aliyotupatia, ambaye ametupangia. Utusamehe deni zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe ambao wametukosea. Kwa hivyo kumbe kigezo cha kusamehewa na Mungu ni wewe kusamehe wenzako. Kwa hiyo pendwa, sala ya Baba yetu imeshatoa condition. Imesema kwamba utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Hiyo ndio condition hiyo. Ili wewe Mungu akusamehe, lazima nawe usamehe wenzako. Eti wanakwaya tunasameheana kweli? Tunasameheana? Kati ya watu ambao yani wana visa. Nyinyi mmenyoka. Nyinyi mmenyoka. Wanakwaya wengine wale. Tena sio parokia hii. Wale wengine wale. Visa visa. Visa visa. Hapana, tusameheane. Kigezo cha sisi kusamehewa na Mungu ni sisi kuwasamehe wenzetu. Tusameheane wapendwa. Tusameheane. Nyumbani kwako mke wako amekukosea, msamehe. Mume wako amekukosea, msamehe. Mwanao amekukosea, msamehe. Jinsi unavyomsamehe mwenzako ndivyo vivyo hivyo na wewe utakavyosamehewa na Mungu. Na kinyume chake ni kweli, kama husamehe wenzako, maana yake na wewe pia hutasamehewa. Usitutie majaribuni, lakini tuopoe na wewe Mungu. Kwa hiyo tunaomba Mungu aweze kutuepusha na shetani. Wapendwa katika Kristo, hapa ametufundisha mbinu nzuri ya kusali. Sasa mimi hapa naongeza pia na ya kwangu. Sala fupi kabisa, sala fupi kabisa itakayokusaidia wewe muda wowote ule, muda wowote ule. Muda wowote ule. Ukiwa una shida yoyote ile mpendwa, una shida yoyote ile, sali sala hii. Mwambie Mungu ombi lako. Sali Baba yetu mara tatu, Salamu Maria mara tatu, Atukuzwe mara tatu. Alafu toa tena ombi lako, utafanikiwa. Unaondoka unaenda kuomba mkopo. Sasa wamama pia muda mwingine akili yote sielewi. Anaenda kuomba mkopo, anakumbuka mpaka anajipulizia. Wewe unapoenda mkopo, kabla kuingia mle kwa mgawa mkopo mle, tulia nje kwanza. Tulia nje. Mwambie Mungu Mwenyezi, naomba naenda sasa kuomba mkopo humu. Nisaidie nipate mkopo huu. Maneno yangu nitakayoongea huyu bosi wa mikopo aweze kuyaelewa. Baada hapo napiga Baba yetu tatu, Salamu Maria tatu, Atukuzwe tatu. Unasema tena, Mungu Mwenyezi, sasa naingia kwa bwana mkopo huyu, naomba unisaidie nipate mkopo. Alafu ingia uone unapata mkopo. Na ukishaingia pale tena kwa bwana mkopo, sio unaweza kujiongea. Ndio bwana, sisi bwana mimi tulia. Anapoongea pale bwana mkopo anapoongea, sio unatulia tu. Hii ofisi imeng'aa. Hapana. Yesu nisaidie. Sasa useme sauti, anasema we una kichaa. Sema kimoyomoyo. Yaani unatamka kimoyomoyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu nisaidie. Nisaidie asikatae. Nisaidie asikatae. Nisaidie asikatae. Utashangaa. Unataka mkopo shilingi ngapi? Nilikuwa ni milioni 9. Itakutosha milioni 9 mama? Kwani tusifanye kama 15 hivi? Yeye anapoongea yeye pale, wewe unausha pia, unausha sala, unausha sala. Utasikia mkopo umeenda vizuri kabisa. Una mgonjwa, anaenda hospitalini, ana hali mbaya, kabla ya kufika kabla kutoka nyumbani unasali Baba yetu mara tatu, Salamu Maria mara tatu, Atukuzwe mara tatu. Umeshamaliza kusali hizo tatu, unasali na Mungu naomba msaidie mgonjwa wangu aweze kupata uponyaji. Then mgonjwa anaongea na daktari pale, wewe nzio ndio unakaa tu unaangalia angalia, unarusha pia makombora ya sala. Mungu Mwenyezi, msaidie daktari ampatie tiba sahihi, tiba sahihi, mgonjwa wangu apate kupona. Mgonjwa ameenda kufanyia operation kule. Hali kadhalika, sio wakati operation pale unakuwa unapiga simu. Bwana, ndio mnofila nyie mapema pa vene, ni, daga fiyo na lori na pikipiki na trekta. Anafanya operation saa hizi. Nyeba, we, Elizo nyeba, anafanya operation saa hizi. Tulia, sali, sali. Mungu, naomba mgonjwa wangu anafanya sasa operation asife, msaidie aweze kuishi. Kulingana na Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi nipate kusifu. Msaidie mgonjwa wangu asife bali aishi apate kukusifu na kukutukuza wewe. Umesimamisha na trafiki pale. Yaani toka amefanya mkono hivi, anza toka mbali. Anza makombora ya sala. Mungu nisaidie nisipate faini. Nisaidie nisipate faini. Lakini na mimi pia nitajirekebisha, sitakimbiza gari. Nitajirekebisha. Nisaidie nisipate. Alo, gari hili bwana. Alo, bwana. Umeweka sanamu ya Bikira Maria bwana. Unauza wapi bwana? Hapana, nitakununulia, njoo pale parokiani pale utapata sanamu yako. Haya bwana, asante sana. Umeshapita. Umenipata wapendwa? Hiyo ndio namna nzuri ya kusali. Ila sasa kwa usaliji wetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike kama mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa na wanawake, ubarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, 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 Maria. Upati jibu ng'o ng'o, kwa kuwa hujatulia katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.